Tunaambiwa kwamba huko visiwani Zanzibar mambo ni bulbul, mambo yametaradada. Mtaalamu wangu wa mambo kutokea huko visiwani Zanzibar amenipa mkanda mzima na kuniambia kwamba mambo ni mazuri kuliko the way ambavyo watu wanafikiria, na huenda wawili hawa watakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa asilimia kubwa sana. Nisaidieni kwanza kuwastua majirani zenu au watu wenu wowote wale ambao mnawapenda, hata maadui zenu pia. Mwambie Middle Simba muda huu yuko nea, wasipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Utakuwa umefanya la maana sana. Kama ni jirani yako, kama ni ndugu yako, pengine ni shangazi yako, ni anko wako, ni kazini wako, sijui ni nani, msitue, mwambie Middle Simba niko nea. Mchumba wako, mke wako, mume wako, ikiwezekana hata mchepuko wako pia mwambie Middle Simba yuko nea right now, asipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Kwa wale ambao pengine hawafahamu, inabidi mjue kwamba Harmonize, msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye pia ni CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, right now yuko huko visiwani Zanzibar. Ameenda kule kwa ajili ya mapumziko ya muda mfupi sana, atakuwepo kule. I don't know, huenda leo hii atakuwa tayari amekwisha rejea nchini Tanzania, lakini yuko huko visiwani Zanzibar kwa ajili ya mapumziko ya muda mfupi sana. Nimekuwekea hapa habari muda mfupi uliopita, Harmonize akiwa huko visiwani Zanzibar na mashabiki wakimpigia kelele kweli kweli. Sasa kuna mtu yuko naye huko, inaonekana dhahiri kwamba ni mtu wake. Huyu mdada anafahamika kwa jina la K Lina. Anatumia jina la K Lina huko kwenye mtandao wa Instagram. Ni mzuri na ni mrembo kweli kweli. Kuna video moja walikuwa swimming pool huko visiwani Zanzibar, I think hapa ni hotelini. Huyo mdada akiogelea, alafu Harmonize akaandika ujumbe wa kwanza kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story kwamba her favorite song is Nobody by Anjella, kwamba ngoma yake anayoipenda ni Nobody ya kwake Anjella, na background song kweli ilikuwa inasikika hiyo Nobody, ngoma ya Anjella, kwamba her favorite song is Nobody by Anjella. Kama unavyoona mrembo anaogelea, amejiachia kweli kweli ndani ya swimming pool. Kama unavyoona kuna hii nyingine akamposti pia akijiachia na ngoma hiyo ya Nobody ya kwake Anjella, lakini hii ni ya tatu. Aliposti video kama tatu hivi akamtag kabisa kwamba K Lina, alafu akaweka emoji ya queen. So huenda anamaanisha kwamba huyu ndo queen wake mpya. Kama unavyoona, jaribu kuangalia tu hizi video, inaonekana dhahiri kwamba kuna mambo hapo yanaendelea. Na ujumbe wake wa kwanza kwamba wimbo wake anaupenda ni Nobody ya kwake Anjella. Jaribu kuchekecha tu hapo utagundua kwamba kuna vitu vinaendelea. Halafu cha ajabu ni kwamba nili download hizi video halafu nikatulia nazo, halafu baada ya muda nikienda kutazama na kuta video hizi amezifuta, halafu nyingine zote ameziacha kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram. Nadhani unaweza kuona mambo yanavyokwenda. Video hizi akazifuta, alafu nyingine zote ameziacha kupitia ukurasa wake wa Instagram. I don't know kwa nini aliposti au aliposti alafu baadaye akajishtukia, au ni ajeni gani, au alikuwa hataki tumjue Shemela. I don't know. Hebu tutembelee Instagram page na tutazame picha za huyo mrembo anaitwa K Lina au anayefahamika kwa jina hilo la K Lina. Jaribu kumtazama, ni mrembo kutoka huko nchini Rwanda. Nadhani unafahamu vizuri wa Rwanda. Biography yake hapa anasema kwamba I can't change the direction of the wind but I can adjust my sails to always reach my destination. Queen Money ameweka hapa birthday month yake ni mwezi wa 8 tarehe 18 ndo tarehe ambayo alizaliwa. So tarehe hiyo 18 ya mwezi wa 8, kama atakuwa kwenye mahusiano na Harmonize huenda anaweza kununuliwa ndinga mpya. Lakini ukijaribu kumwangalia ni mdada fulani hivi very classic, na anaonekana dhahiri kwamba ana mambo ya kutaka umaarufu hapa na pale, cause video hizo yeye hajaziposti kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Shepu yake sasa ndo mtafutano. Nadhani unafahamu vizuri wadada wa Kirwanda, Mwenyezi Mungu kawabariki kweli kweli, huwa wana maumbo fulani hivi ya ajabu, sio manyamanyama uzembe. Waga wana viumbo fulani hivi. Hips inaeleweka ilipokaa, lakini pia umbo lake linaeleweka, sio umbo kama kabati. Wadada wa Kirwanda kidogo maumbo yao Mwenyezi Mungu kawabariki, waga ni figa ile namba 8. Kama unavyomuona huyu amebarikiwa kweli kweli, ana umbo lile la namba 8, figa namba 8 ambayo huwa unaisikia kwenye video, kwenye ngoma za watu, basi ndio hii. Mwenyezi Mungu kamjalia, ni mwembamba fulani hivi, lakini huku chini ndo kajaa kama unavyomuona. So huyu K Lina bana huenda atakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Harmonize. Nashangaa kwa nini ile K alibadilisha ikawa Konde Gang, angeiacha ingemmaanisha K Lina right now.
Ile K ya KAJALA, tattoo ambayo alijichora yeye pamoja na KAJALA kwenye sehemu yake ile ya shingo. Alienda huko nchini Nigeria akabadilisha ikawa Konde Gang. Angeiacha right now ingemaanisha K Lina. Harmonize baada ya kuachana na KAJALA alitangaza kurudi kwenye moja kati ya himaya zake ambazo alikuwa akizimiliki hapo awali. Alitangaza kurudi kwa Wolper au kwa Sara, lakini kwa Wolper nafasi imeshazibwa tayari, imezibwa na Rich Mitindo, and right now wana mtoto mmoja Rich Mitindo pamoja na Wolper. Mwenyezi Mungu kawabariki mtoto mmoja. Lakini pia kwa upande wa Sara kuna taarifa nilikujuza kitambo kidogo kwamba Sara bana amempata mtu na mtu huyo ni Muitaliano mwenzake bila shaka, ambaye right now huenda atakuwa kwenye mahusiano naye ya kimapenzi. So Harmonize makoloni hayo yote ambayo alitangaza kurudi hapo awali tayari alikuwa amekusha zibwa. So ilikuwa inambidi tu atafute koloni jipya na huenda hili ndo likawa koloni jipya. Tunaendelea kusubiria tuone mambo yatakuwaje, mahusiano kati ya huyu Kaylina pamoja na Harmonize yatakuwaje. Je, ni kweli yapo kama Harmonize alivyotujuza na haya makopakopa kama yote au la? Tunaendelea kusubiria tuone mambo yatakuwaje kuwaje. Ila hii posti yake ya kwanza aliyoiposti kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story kuhusu huyo mdada, akaandika kwamba her favorite song is Nobody by Angela. Inamaanisha dhahiri kwamba kuna vinu vinaendelea hapo. Maoni yako ni yapi? Hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, sehemu in comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time. Na kuacha hapa na moja kati ya videos ambazo zimetrend sana siku ya leo, na mimi pia nimekupostia zikimwonyesha Harmonize akishangiliwa na mashabiki wengi sana alipokuwa anakwenda hotel huko visiwani Zanzibar. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.
One love, one love. Hey, pure love. One love, one love, one love. One love, one love, one love. One love.